Na ngoja niwaambie siri moja, niwaambieni siri ya kweli hii, kila mtu fungue masikio, fungua masikio. Mtumishi wa kweli, kanisa la kweli halijipendekezi kwa serikali. Narudia tena hii, ngoja nikae vizuri, alafu nitumie kikombe cheupe. Alhamdulillah. Mtumishi asiye na madudu, mtumishi asiye na njia chafu, humwoni akiangaika kujisifia, kujipendekeza pendekeza kwa serikali. Utaniuliza mimi, nitakwambia mimi ilibidi nijipendekeze kwa sababu nilikuwa siko salama, ni nchi ya watu. Sio kwamba nilikuwa napenda nilichokuwa nakifanya, nilijua ni uchawa na hapa kuwepo na alternative nyingine. Ilibidi niishi maisha yangu ya kujipendekeza hata kama hawanitaki, ya kujibembeleza. Ndio maana hata mliona nikakaa ile miaka yote ile, lakini ningesema niweke msimamo, hata wiki nisingekaa, hata wiki nisingekaa, hata wiki nisingekaa, ningekwisha timuliwa zamani. Kwa kujipendekeza sio kwamba wanapenda, Ni kwa sababu kuishawishi serikali iwafichie. Unanielewa vizuri? Ni kuishawishi serikali iwafichie madudu. Watumishi wote mnaowaona, mara ameleta mkuu wa mkoa yuko madhabahuni, mara ameleta waziri yuko madhabahuni, mara vyombo vya ulinzi na usalama, pikipiki, wezi. Wezi. Sasa akishapeleka pikipiki kwa polisi, unanielewa vizuri eh? Akisha okay, mtu amepeleka pikipiki 50 kwa polisi, ameshapeleka gari kwa polisi, amempa mkuu wa mkoa platform ya watu wake, akafanya matangazo ya siasa. Okay, unataka akibaka umpeleke wapi? Umpeleke kwa mkuu wa mkoa aliyechukua pikipiki zake 50. Na hizo pikipiki ni hizo hizo sadaka za hao waumini. Hizo pikipiki wanapeleka polisi, hizo ni sadaka za hao hao waumini. Wanatengeneza ngao ya hata akikufanyia nini humpeleki kokote. Humpeleki kokote. Narudia tena, ukiona mtumishi wa sikiliza, Biblia inasema hivi, heshimuni mamlaka. Haisemi bembelezeni mamlaka. Haisemi jikombeni, jipendekezeni kwenye mamlaka. Never. Never. Ukiniona mimi toka niko hapa, naiombea nchi yangu, naiombea serikali. Yale Mange aliyopost, watu wenye akili timamu wanajua kabisa 100% ni kweli. Watu wenye akili. Ukiona bado mtu anabishabisha, baba yetu, baba yetu. Babako mwenyewe alikufa na funza kwenye miguu. Alikufa hata kibanda cha kulala, hata sijui hata ulimuona. Wewe unaachana tu na babako huko kwenu, sijui Michekereni, sijui Mtongani huko. Unaachana na babako kule, unakuja unaanza kuita tu jamaa anafanya biashara zake za mauzauza, unaanza kumuita baba. Babako akutoka nchi gani? Mimi ndo nafaa kwa babako. Kiboko. Paka hapo vipi? Paka hapo nasemaje? Si fresh au? Sasa sikiliza. Watu wenye akili, I repeat again. Unaona kwenye issue yangu ulikuwa hivi. Mkiingia kwenye mitandao watu wanaonitukanaga, ukifuatilia akaunti zao unaona ni maskini, makapuku, wachawi, washirikina, walalahoi, wenda wazimu. Lakini watu wenye akili timamu wanaelewa huyu mwanaume ni smart, huyu mwanaume ana akili, ana vipawa, ana uwezo. Watu wenye akili hautakuta mtu mwenye akili timamu kwenye akaunti yangu anatukana, anaongea ujinga. Wananitafutaga in private. Wananitafutaga in private. Wanaambia mwanaume, bwana umeshindikana, tumekuelewa. Watu wenye akili. Hawa wanaokujaga misukule misukule wanaoandikaga utapiamlo, mimi sihangaikagi nao. So hata kwenye hii issue ya huyu bwana alipostiwa na Mange, huyu mchungaji wenu wa Mbezi mwisho Kimara, sijui mara Kimara Matembele, sijui Mara Temboni. Hii issue yake hii, watu wenye akili wote wanajua kabisa huyu jamaa ni kweli, na mimi najua ni kweli. Ukiona hauamini ni kweli, basi wewe ni katika lile kundi la wale wajinga wajinga misukule ndio mko humo. Ukiona unamtetea huyu jamaa wa Kimara kwamba hajabaka, hashikaki bastola akifanya mapenzi, kwamba sio hivi na hivi, we ujue wewe ni msukule. Ni msukule na inabidi nikufufue. Naeleweka mpaka hapo?